ALIKAMWE, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, ameipongeza Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kutoa taarifa kwa umma, taarifa ya kusikitishwa na vitendo vya mashabiki kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba ya Tanzania na Klabu Sportifu ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Desemba mwaka huu 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba klabu kuwanakiri shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi zilipwe. Kutokana na taarifa hii iliyotolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ALIKAMWE amewapongeza kwa kuandika hivi: nimpongeze sana Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa kusimamia upande wa haki. Serikali haiwezi kuwekeza mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuleta maendeleo katika sekta ya michezo, halafu wauni wachache wakaja kuharibu, halafu wakachekewa. Viti vya uwanjani ni kwa ajili ya mashabiki kukaa na sio kuvitumia kama silaha ya kudhuru wengine. Huu ni upuzi, ukomesho. Hii ni nukuu ya ALIKAMWE akipongeza hii taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mara baada ya mchezo wa jana kutamatika na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, lakini vurugu ziliibuka mara baada ya Simba kufunga goli la pili.